Katika hali isiyokuwa ya kawaida, ndugu wa mtuhumiwa mmoja ambaye kwa sasa ni marehemu wamelazimika kurudisha mwili wa ndugu yao katika kituo kikuu cha polisi wilayani Serengeti kwa kile walichokieleza kuwa kifo cha ndugu yao huyo kilitokana na kipigo ambacho alikipata wakati akiwa mikononi mwa jeshi la polisi na askari wa TANAPA. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni msafara wa magari ukiwa na baadhi ya ndugu wa marehemu Samson Nyakia, miaka 70, aliyefia katika hospitali ya rufaa ya Bugando alikokuwa akipatiwa matibabu baada ya kupewa rufaa kufuatia kile kinachodaiwa kuwa kipigo alichokipata akiwa mikononi mwa jeshi la polisi kwa tuhuma za kupatikana na silaha pamoja na kujihusisha na vitendo vya ujangili. Hatua ya ndugu hawa kurudisha mwili kwa jeshi la polisi imekuja baada ya kudai kuwa marehemu mpaka mauti yanampata alikuwa mikononi mwa jeshi hilo, na hivyo wamelazimika kurudisha ili waweze kujua chanzo cha kifo cha ndugu yao.
Nzuri daktari akatoa barua ya DDH kwamba huyu bwana amepoteza na amepigwa, amepoteza fahamu kwa kipigo mwili mzima hadi kichwani. Sasa inakuja je? Mimi tunaomba kwamba wale wahusika kwa kweli serikali isiumbie macho ili jamaa wale wahusika wachubebe mkondo wake kuanzia polisi mpaka TANAPA.
Watu wengi walishangazwa na hichi kitendo, lakini wanasema kwamba vitendo hivi vinatokea, watu wanauawa porini, lakini hakuna msaada wowote unaotokea. Watu wanasingiziwa, wanabebeshwa kwamba sijui wameua tembo, sijui vitu gani, ushahidi unakosekana. Tunaomba watu wa Serengeti tuwe na ushirikiano. Sisi tunatoka mbali, ila kwetu ni huku. Tushirikiane, tuwe na uchungu. Watu wanakufa, kwa nini tunaacha kufuatilia vitu kama hivi? Hebu ona kama sasa huyu mzee miaka 69 anakufa, anakosa gani?
Kufuatia hali hiyo, jeshi la polisi linalazimika kuupokea mwili huo na kuupeleka kuhifadhi katika hospitali ya wilaya, kutoa fursa ya mazungumzo baina ya familia hiyo kwa lengo la kutafuta mwafaka. Mazungumzo yanayofanyika chini ya afisa mpelelezi wa mkoa wa Mara na mwanasheria wa familia hiyo, mazungumzo ambayo hatimaye yalifikia mwafaka wa kuchukuliwa hatua askari watakaobainika kuhusika na tukio hilo.
Mambo yale ya msingi ambayo tutaka kuyafanya tumefanya kwa pamoja, tukafikia hatua ambayo sasa mimi nimepewa jukumu la kuendelea na hayo mengine. Ninachosema kwamba jambo hilo litashughulikia kwa uadilifu na kwa uaminifu mkubwa, na natumaini kabisa kwamba tutapata matokeo mazuri ambayo hayamuonei mtu, hayambagui mtu, wala hayafanyi nini, ni ya kutenda haki kwa mujibu wa sheria.
Na baada ya kufanya hayo, bahati nzuri kiongozi wetu wa mkoa wa upelelezi RCO aliyetuahidi kuja alikuja jana usiku. Tumekuwa naye tangu asubuhi mpaka sasa hivi, na kuna mambo ya msingi ambayo tumefanya, tumekubaliana. Mengine tumwachie yeye sasa afanye kama sheria inavyomtaka.
Hatutataka kumumunya maneno, na kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa utaratibu wa sheria na kanuni, lazima sheria ifuate mkondo wake, na hili hatutalifumbia macho, kwa sababu hili swala limekuwa limezoeleka sana kwenye wilaya yetu ya Serengeti na limekuwa ni jambo linalojirudia rudia mara kwa mara. Kwa mantiki hii, na hili tunalisemea tena, hatutakubali swala hili liendelee kurudia.
Mara baada ya makubaliano hayo, familia hiyo iliuchukua mwili wa ndugu yao na kuendelea na taratibu zingine za mazishi. Katika jarada la marehemu huyo lenye namba mgumu IR 3174 la mwaka 2014, marehemu alikuwa akituhumiwa kukutwa na ngozi tano za nyumbu, mavi ya tembo, bangi, bunduki aina ya shotgun na risasi zake, ambapo kwa mujibu wa maelezo ya marehemu alikiri kuimiliki silaha hiyo kisheria.